Mheshimiwa Wabunge, tukae. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na mjadala wetu. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, Mheshimiwa Riziki Lulida, Mheshimiwa Kunti Majala, jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuchangia kwa kwanza jioni hii, na nianze moja kwa moja kwa kumpongeza sana waziri wetu Dr. Doroth Gwajima na naibu wake Mwanaidi Hamisi, katibu mkuu rafiki yangu Seif Shekalaghe na naibu katibu mkuu Amon Mpanju kwa kazi nzuri na ngumu wanazofanya katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kitu kimoja. Nchi yetu ina ulinzi mkubwa sana wa Mungu. Hii inatokana na ukweli kwamba nchi yetu inaombewa sana na mashehe, maaskofu, mapadri, manabii na wachungaji. Kwa hiyo nchi yetu ina ulinzi mkubwa wa Mungu, ndio sababu tunaona mambo yanakwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo machafu yanajitokeza sasa hivi ambayo hata Mungu kwenye vitabu vitakatifu aliyakataa. Mambo ya Sodoma na Gomora Mungu alikataa, na watu waliofanya uchafu na kuwanajisi watoto Mungu aliwapa adhabu na kuwaangamiza kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kama Mungu alitoa adhabu kama hiyo, na hapa nchini tunaona kuna vitu vya ajabu ajabu vya Sodoma na Gomora vinatendeka hapa nchini kwa watoto wetu, sisi tunakaa kimya. Mimi nafikiri kuna kitu hakiko sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nianze kwa kusema wanyama kama kuku, bata, ng'ombe, mbuzi hawana akili na hawafanyi uchafu. Sasa sisi Mungu ametupa utashi na akili zetu. Mwanamume mzima unakwenda unakuwa shoga, hapana. Yaani mimi kama mzee kuyataja haya mambo ilikuwa ngumu, lakini ni lazima niseme kwamba haijakaa sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipochukua hatua, hii kitu imeshaanza kusambaa sambaa kwa watoto wetu. Sisi tutakuja, wabunge wenzangu, tutakuja kulaumiwa na Mungu kwamba nyie ndio tuliwapa nguvu ya kutunga sheria na sera kuilinda hii nchi. Mlifanya nini kuwalinda watoto na nchi yetu kwa ujumla? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mwenyekiti, tuombe tusikubali laana kutoka kwa Mungu kwamba tumehalalisha haya mambo. Serikali ituletee sheria. Mmeona kule Uganda ilivyokuwa, ilienda sheria pale, hawaangalii sijui nani anakupa nini. Kuna wanasiasa wengine wanasupport haya mambo ambao sio huku ndani, lakini tusikubali kabisa. Sheria iletwe na serikali hapa, kama ni kunyonga watu wanyonge wanaofanya huu ujinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, labda niende kwenye sehemu ya pili ya mchango wangu, ambapo leo ningependa sana nijikite kwenye mchango wangu ujikite kwenye masuala ya wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee hapa nchini kwetu ni hazina kubwa sana kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee tulipofanya sensa 2022, wazee waliongezeka kutoka wazee milioni 2.5 mpaka karibia wazee milioni 5, na idadi ya wazee hapa Tanzania ni kama pasenti 8.1 ya population yetu wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ushukuru sana mkoa wangu wa Kilimanjaro kwa sababu Kilimanjaro tunajua kutunza wazee na ndio mkoa unaoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wazee hapa Tanzania, ikifuatiliwa na Lindi na mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo sisi naomba tujipongeze tu wana Kilimanjaro kwa sababu tunawatendea wazee haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee wetu wana thamani kubwa sana na ni utajiri mkubwa kwenye jamii yetu. Na tukubaliane, ukiona vichwa vile ambavyo vina mvi ni library kubwa, Ni maktaba kubwa ambazo zimesheheni elimu, zimesheheni busara, uzoefu, na uwepo wao hawa watu wa namna hii ni baraka kwa jamii yetu yote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo wazee wetu wanawake na wanaume ambao wameshazidi miaka 60, Tukubaliane kwamba wametoa mchango mkubwa sana kwenye ujenzi wa taifa letu. Kwa mfano, wakati wakiwa na nguvu walikuwa wanalima mazao, wanafuga ng'ombe, wavuvi, wanazalisha, wanalisha watu wakati ule. Na kwa wale wafugaji nao walikuwa wanasaidia na wavuvi hivyo hivyo, na wale waliopata bahati ya kuajiriwa, mainjinia, walimu, taja wote wale, nao walitoa mchango wao. Lakini sasa hivi wameshaishiwa nguvu, wako nyumbani, lakini wameshafanya kazi kubwa sana, ikiwa ni pamoja na sisi kuzaliwa. Bila wazee tusingekuwa hapa. Walishirikiana na Mungu tukazaliwa sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mchango mkubwa ambao wameshafanya, hawa wazee wetu ni baraka. Ni baraka kubwa sana kwetu sisi wote. Ni watu tunatakiwa tuangalie kwa jicho la pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hawa watu kuwa ni baraka, lakini wana changamoto nyingi sana na kubwa. Changamoto ya kwanza ni kwamba wazee ambao hawakuwa kwenye ajira na wameshazeeka wako kule vijijini, hawana pesa za kujikimu, hata kununua chakula inakuwa ni shida. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo wale ambao hawana pension, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida pale, hawajikimu sawa sawa. Na changamoto ya pili ni kwamba serikali haijafanya haki kwenye sera ya wazee. Sera ya wazee ni 2003, imeshapitwa na wakati. Hamna sera wala hamna sera ambayo ipo ya kusaidia wazee au sheria ya wazee. Bado hatuna sheria ya wazee. Na changamoto ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukatili dhidi ya wazee. Baadhi ya mikoa bado wanawasumbua wazee na kuwaua bila sababu za msingi. Hiki ni kitu kibaya sana. Na changamoto nyingine kubwa kuliko zote ni kwamba wazee wengi hawajapata zile kadi za kupata huduma ambayo serikali imeshatoa. Ni kama wazee 500,000 tu katika milioni 5 ndio wameshapatiwa hizi kadi. Kwa hiyo hapa utakuta wazee wanaugua, wanakufa bila kupata huduma za tiba kwa sababu hawana kipato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ushauri kwa serikali. Ushauri wangu wa kwanza, naiomba serikali yetu pendwa iboreshe sera ya wazee na itunge sheria ya wazee ili tuweze kuwapatia wazee haki zao kisheria na kisera. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee ambao hawana pension scheme, chonde chonde niiombe serikali. Kule Zanzibar wameshabarikiwa, walikuwa wanalipwa shilingi 20,000 kwa mwezi. Sasa Rais wa Zanzibar ameongeza shilingi 50,000. Sasa wanapata 70,000. Ni nini kinatushinda huku jamani, huku Tanzania bara na wazee wetu wa Tanzania bara nao wapate pension kama wenzao wa Zanzibar? Ikibidi hili swala basi liwe la muungano ili tuwe tunaamua kitu kimoja. Kwa hiyo naomba walipo pension ili waweze kujikimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kitu kingine, ushauri wa tatu, naiomba serikali yetu zile kadi isiwe tu ni kwa makundi fulani, hapana. Wazee wote ambao hawajiwezi, hawana uwezo, ambao hawakuwa kwenye ajira. Sisi tulikuwa kwenye ajira tuna bima za afya. Wale wazee nao wapatiwe bima za kujitibu ili waweze kwenda mahospitali, na hizi bima ziwapatie dawa zote za magonjwa ya wazee kama kisukari, presha, kupoteza kumbukumbu, ziwepo kwenye huo mpango. Kwa kufanya hivyo tutapata baraka kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia serikali kwa kushirikiana na viongozi wa dini na wanahabari wahamasishe watu ili waache ukatili dhidi ya wazee, tuache kuua wazee. Bado tunawahitaji sana, kama nilivyosema, ni watu ambao ni hazina kubwa kwetu. Na ushauri wangu wa tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa wale wanaokamatwa kwamba wamedhalilisha wazee, wachukuliwe hatua kali. Tunaona tu mtu amefanya kosa lakini hakuna kinachofanyika, wachukuliwe hatua kali. Na niombe serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo kwenye yale maeneo ambayo hali ni mbaya, tujenge vituo vya kutunza hao wazee. Naona hapa kwenye ripoti ya Mheshimiwa Waziri ametuambia serikali inahudumia wazee 240 na wadau binafsi wanahudumia wazee 268. Niombe serikali, hivi vituo 13 havitoshi, tuende kwenye kanda zote tuhakikishe tuna vituo vya kusaidia hao wazee ili wakiwa na changamoto wapate mtu wa kuwasaidia, kwa sababu nao walishatusaidia sana. Cha mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni waombe wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wawe na forum na hao wazee. Kwa mfano siku ya wazee duniani ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 10, Unaita wazee, unakunywa nao chai, unawapa moyo, wanakupa mawazo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawapa moyo na watajisikia kwamba ni sehemu nzuri katika jamii yetu. Mwisho kabisa, ile kampeni ya mpishe mzee kwanza ili apate tiba iendelee. Mmeshafungua madirisha 1068 yameongezeka, lakini tuongeze zaidi ili wazee wetu waweze kupata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee ni hazina, ni chemchem ya maisha ya familia na jamii. Na kwa ujumla naomba tuwaangalie na tuwahudumie wazee wetu, na tukifanya hivyo tutapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umeshawasha nani pale. Baada ya kusema hayo, nilikuwa na mengi ya kusema, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.